Pia neno la Mungu litataka kumrekebisha na yeye hataki kurekebishika. Maana neno la Mungu kazi yake ni kuonyesha madoadoa, makosa ulionayo. Katika lugha ya Kijerumani tunasema linakuhusia masoro, linakuonyesha kwamba hapa una shida, una shida, una shida. Sasa mara nyingi watu wengi hawapendi kukosolewa, wanapenda wasifiwe hata kwenye hakuna. Ukija kwenye neno la Mungu alitakusifu bila sababu, litakuonyesha. Maana Biblia inasema ajisifue na ajisifu kwa sababu anamjua Bwana. Sasa neno la Mungu litakuonyesha hii sio sawa, hii sio sawa. Ghafla utaanza kupata kukosa ujasiri mbele za Bwana. Kwa nini watu hawalipendi neno? Kwa sababu neno limejaa kweli. Dalili ya kwanza ya mtu kuanza kurejea nyuma ni kuto kulipenda neno la Mungu, kutokuwa na nafasi ya kusoma neno la Mungu. Ukiona inapita wiki nzima haujasoma Biblia, wiki nzima haujasoma neno la Mungu, hiyo ni dalili tosha umeanza kurejea na kurudi nyuma. Ukiona unakaa siku nzima inaisha ya pili, ya tatu, usome Biblia, Biblia kwako inakuwa ni kituo cha polisi. Unaenda tu kwenye Biblia wakati unatafuta majibu ya matatizo, basi umeanza kurejea nyuma. Na ukiona mwezi mzima hausomi Biblia, ila unaibeba tu unakuja nayo kanisani, tayari ulikwisha rejea nyuma. Sio umeanza, tayari uliisha rejea, ila una jina la kuwa hai lakini umekufa. Dalili kubwa sana ya kurejea nyuma ni kuto kulipenda neno la Mungu, kutokuwa na muda wa kulisoma neno la Mungu. Dalili ya pili ni kutokuomba. Kutokuomba, kupunguza ushirika wako na Mungu, kutokuomba. Biblia inasema katika kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 7 kwamba Yesu, mstari wa kwanza, Yesu akawatolea mfano huu akawaambia, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Maana yake kukata tamaa ni dalili tosha ya kuanza kurudi nyuma sasa, kwamba unaona kumbe hii haiwezekani, mambo yaendi. Na mtu yeyote aliyekata tamaa anaahirisha kuomba, huwezi kuona tena anaomba. Maana yake mawazo yake anaona kama Mungu yuko mbali, Mungu asikii, Mungu ajibu, Mungu aoni. Kwa hiyo hakuna haja ya kumsogelea Mungu. Kwa hiyo atatafuta njia zingine mbadala za kumpatia majibu ya maisha yake badala ya Mungu. Kwa dalili ya pili ya kurejea nyuma na kumwacha Bwana ni kusitisha maombi, ni kuacha kuomba. Ukiona unafika wakati wa usiku wa kulala, hamu ya kuomba huna, unaamka asubuhi kiu ya kuomba huna, basi ni dalili tosha kwamba umeanza kurudi nyuma. Mgeukie mwenzako mwambie, unaomba mara ngapi kwa siku? Mwambie Danieli alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Dozi ya mara tatu, asubuhi, mchana na jioni. Muulize tena, unaomba mara ngapi kwa siku? Mwambie mwenzangu, umeanza kurudi nyuma. Yaani wapendwa, kuna watu wengine anaenda kitandani kama mzigo wa kuni, anajibwaga tu pu, anasubiri tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu ataamka nini? Salama. Akiamka anasema alhamdulillah. Haya, anaanza maisha. Yaani yeye ni kujibwaga na kuamka kama mzigo. Mwingine akifika tu kitandani kwa sababu ya uchovu na kwa sababu ya dalili za kurudi nyuma, anasema Bwana, ninajikabidhi mikononi mwako usiku huu. Anajibwaga chini, anajikabidhi, maana ni mzigo tayari, anabwaga, alafu anasubiri majaliwa ya kuamka wapi? Kitandani. Ukiona unafunga na kuomba mpaka kanisani wametangaza maombi ya kufunga na kuomba, hiyo ni dalili tosha ya kwamba umeanza kurudi nyuma. Maombi yanatusogeza karibu na Bwana, yanatuvuta kuwa karibu na yeye. Maombi yanaonyesha nidhamu tulionayo kwa Bwana.
Maombi yanaonyesha maisha ya tegemezi, kwamba sisi kuna yule tunayemtegemea, hatujitegemei wenyewe, yuko tunayemtegemea. Tunahitaji uwezesho kutoka kwa mwingine. Maombi ni njia ya kuyajenga mahusiano yetu na yeye tunayemtegemea. Maombi ni maneno ya vitendo yanayoonyesha kwamba kama si Bwana sisi hatuwezi. Kama maombi yamepungua, basi ni dalili mojawapo ya kwamba umeanza kurudi nyuma. Sasa sijajua inakuwaje kwako, lakini pia dalili ya tatu ya kurudi nyuma ni kukosa ibadani, kuwa na mahudhurio mabovu katika ibada. Waebrania sura ya 10 na mstari wa 25. Biblia inasema wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, maana kwa kufanya hivyo mtapata nafasi ya kuonyana, kutiwa moyo, kufarijiana. Sasa kama mtu ameanza kukwepa ibada, huyu tayari anaonyesha dalili za kurudi nyuma. Kama wakati wa ibada wewe ndio unaangalia tamthilia, unahitaji pole kubwa. Yaani tayari umeshaanza kurejea nyuma taratibu taratibu, umeanza kurejea nyuma. Maana Biblia inasema katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 2, Biblia inasema basi tuweke mbali kila namna ya uovu na masingizio yote, kama watoto wachanga. Biblia inasema tamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kama mmeonja ya kwamba Bwana ni mwema, mwendeni yeye. Sasa Biblia inachomaanisha ni kwamba anaposema tamanini maziwa ya akili, tafsiri nyepesi ni kwamba tamanini mafundisho ya neno la Mungu yatakayowasaidia kukua na kuongezeka. Kama mtu ameanza kukwepa ibada, yaani yeye siku za ibada kwake anachagua. Kama mtu anaweza akahudhuria mazoezi ya kwaya lakini akakosa ibada ya Jumatano, ni dalili tosha ya kwamba ndugu yetu sasa anaanza kurudi nyuma taratibu. Dalili mojawapo ya kurudi nyuma ni kukwepa ibada. Mgeukie mwenzako mwambie, wewe unahudhuria ibada ngapi kwa wiki? Muulize, unahudhuria mara ngapi kwa wiki ibada? Kama anahudhuria tu Jumapili ibada, Biblia ina maneno magumu sana. Biblia inasema kama haki yenu haitazidi haki ya Mafarisayo na waandishi, basi kutakuwa na ugumu sana wa kuingia mbinguni. Kwa nini Yesu anawaambia hivyo? Kwa sababu hawa Mafarisayo walikuwa na desturi, walikuwa na tabia, kila siku walikuwa wanakwenda ibadani, kila siku. Tuchukue ndugu zetu hawa wanakwenda ibadani mara 5 kwa siku. Sasa wewe kama unashindwa tu Jumatano, unashindwa tu Ijumaa, wenzako mara 5 kwa siku. Sasa ukizipima hizo haki, unaona unapopwaya, unaona unapopelea, unaona unapopungua, unaona unapopungua. Watu wako tayari kukosa kila kitu, lakini wasikose ibada. Lakini wewe uko tayari kukosa ibada ili upate kila kitu. Mtu anapanga kwenda kumtembelea rafiki yake siku ya ibada. Usipanga kutembelea mtu siku ya ibada, ni ajali kubwa. Yaani mtu anapanga kwenda kumtembelea mtu siku ya ibada. Yaani mtu anaona siku ya ibada ndio kwake siku ya mapumziko na kufua nguo, siku ya ibada. Hiyo ni dalili tosha ya kwamba sasa unaanza kurejea na kumwacha Bwana taratibu. Kurudi nyuma, wapendwa, huwa kunatokezwa na dalili. Sio ghafla tu mtu anajikuta alirudi nyuma. Mtu anaanza taratibu Anaanza taratibu, anaanza kupungukiwa nguvu za Mungu taratibu. Mwisho wake ndipo anakuja kushindwa. Mgonjwa wa ukimwi huwa hafi kwa ukimwi, huwa anakufa kwa kitakachojitokeza baada ya kinga za mwili kupungua. Kwa hiyo kuna vitu vinavyosababisha wewe uanze kupungua nguvu taratibu. Mojawapo ni mahudhurio ya ibada. Unaanza kupungua nguvu taratibu. Kwa hiyo pakitokeza jaribu lolote unaanguka, sio kwa sababu ya lile jaribu kuwa zito, ni kwa sababu nguvu zako ni chache. Maana tunazipata nguvu kwenye maombi, kusoma neno na kwenye mahudhurio ya ibada, ndipo tunachajiwa zile nguvu. Biblia inasema katika kitabu kile cha Mithali sura ya 24 mstari wa 10, ukizimia wakati wa taabu nguvu zako ni chache. Kwamba wakati wa jaribu unapofika, alafu ghafla ukazirai, ukazimia, ukashindwa kuendelea, nguvu zako ni chache. Ziliishia wapi hizo nguvu? Zilipungukia wapi? Ni wakati ulipokuwa unaanza dalili taratibu za kukwepana na Mungu. Pale ambapo Mungu anataka kukutana na wewe, wewe unaanza kukwepa taratibu. Kwa hiyo nguvu zilianza kupungua taratibu kwa kadri ambavyo ulikuwa unarejea nyuma taratibu, hatua moja baada ya hatua nyingine. Dalili ya nne ya kurudi nyuma ni kuchelewa ibadani. Kuchelewa ibadani. Kiu ya ibada kwako inakuwa ndogo sana. Unachelewa ibadani. Unachelewa ibadani. Kwa hiyo ile kiu imepungua. Unafika kama vile kwenye mahudhurio tu uonekane kama umefika. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba sasa unaanza kurejea nyuma taratibu. Kama una appointment na mtu na kwa jambo la thamani sana, ahadi ya kwenda kupokea kitu cha thamani sana, mara zote utafika kabla ya wakati. Lakini ukianza kuona unachelewa, maana yake kile unachokiendea si cha thamani, si cha thamani. Ndio maana unaanza kuchelewa. Ukiona mfanyakazi anaanza kuchelewa kazini, maana yake huyo amechoka na kazi. Mwanafunzi akianza kuchelewa shuleni, huyo sasa amechoka na masomo, anakaribia kuacha. Siku nyingine haendi kabisa, ataahirisha sasa, maana amechoka tayari. Na ndivyo inavyokuwa kabla ya kuacha kuja ibadani, dalili inayotangulia ni kuanza kuchelewa ibadani. Kuona ibada kama ni jambo la ziada katika maisha yako, kuona si jambo la muhimu sana. Unaanza kuchelewa, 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 mwisho utafikia hatua ya kuacha kabisa. Hiyo ni dalili ya kurudi nyuma, ya kurejea nyuma. Ukiona unaanza kuchelewa ibadani, jua wazi kwamba dalili imeanza kujitokeza ya kurudi nyuma. Kwa hiyo fuatilia tu mwenyewe maisha yako, nini kinaendelea kwenye maisha yako. Hebu mgeukie mwenzako muulize, leo umekuja ibadani saa ngapi? Kama amekuja zaidi ya saa,
Ni dalili tosha ya kwamba huyu sasa anaanza kurudi nyuma.
kama amekuja zaidi ya saa 3, mwambie umekuja saa ngapi eti? Hebu nikumbushe. Mwambie mwenzangu, kama umekuja zaidi ya saa 3, mbona umeanza kurudi nyuma? Yaani kama amekuja zaidi ya saa 3, ameshaanza. Sio amerudi nyuma, ameanza kurudi nyuma. Wale mliokuja zaidi ya saa 3, mnyoshe mikono ya kiroho. Kiroho, rohoni. 1, 2, 3, ni wengi mno. Mmeanza tayari kurudi nyuma. Yaani inaonyesha tayari zile dalili za kurudi nyuma. Kwa sababu kuna mambo mengine unayapa umuhimu kuliko nini? Ibada. Yaani kwako ibada haipewi kipaumbele. Maana ikipewa kipaumbele utamaliza mambo mengine yote usiku wa jana ili uwahi ibadani. Dharura zote utazishughulikia mapema ili uwahi ibadani. Maana unajua kwamba unakwenda kukutana na Bwana Mungu wako. Na unadhani kwamba Mungu unaanza kukutana naye saa ngapi? Wapendwa, usifikiri kwamba Mungu tunakutana naye wakati wa mahubiri kama haya. Tunaanza kukutana na Mungu mapema kabisa. Yaani ghafla tunapokuja nyumbani mwa Bwana, Bwana yuko tayari kukutana na wewe mapema kabisa. Ukiwa kwenye yale maombi ya asubuhi, wakati naomba, Bwana anaanza kukuhudumia mapema kabisa. Ana bin Fanueli hakupata mtoto wakati wa ibada ya neno la Mungu, alipata mtoto wakati wa ibada ya maombi asubuhi. Biblia inasema alipoingia hekaluni, alipokuwa naomba asubuhi, Bwana akasema naye, utapata mtoto asubuhi, sio wakati wa ibada ya neno. Kwa hiyo Mungu anakutana na watu wake mapema. Bwana anawatembelea watu wake mapema. Bwana anaanza kutembea mapema alfajiri. Siku njema, Waswahili wanasema huonekana asubuhi. Mungu anawatembelea watu wake mapema. Mungu anawatembelea watu mapema. Sasa wewe unasubiri mpaka wakati wa neno, umechelewa. Umechelewa. Sasa ni vizuri kuwahi katika nyumba ya Bwana. Ukiona unaanza kuwa mzito wa kuja nyumbani mwa Bwana mpaka uimizwe, mpaka uamshwe, mpaka ulazimishwe, hiyo ni dalili tosha kwamba umeanza kurejea nyuma na kumwacha Bwana taratibu. Dalili ya ngapi? Dalili ya tano ya kurejea nyuma ni kuacha kutoa zaka. Kuacha kutoa zaka. Kuacha kutoa zaka. Biblia inasema leteni zaka kamili katika nyumba yangu mkanijaribu, muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata pasiwepo nafasi. Wana wa Israeli walipotoka Babeli, waliporudi katika nchi yao, walianza kuziangalia nyumba zao, wakaanza kuangalia maisha yao, wakaanza kuacha taratibu kuambatana na Bwana. Zile kanuni za Mungu wakaanza kuziacha taratibu. Ndipo Bwana akamtuma nabii Hagai, akapiga kelele juu yao. Lakini Bwana akamtuma nabii Malaki, akapiga kelele tena, akasema mnaniibia mimi. Wana wa Israeli wakashtuka, kwa sababu tunakuibia nini? Sasa mnaniibia, maana mmesitisha, mmeacha kutoa zaka. Na kama umeacha kutoa zaka, huoni kwamba maisha yako yatakuwa magumu? Maana kwanza unaishi katika nyumba iliyofungwa madirisha, nyumba isiyo na hewa. Maana anasema nitayafungua madirisha. Maana yake unaishi ndani ya chumba ambacho madirisha yamefunguliwa, maana yake hakuna hewa. Huoni kwamba maisha yako yanakuwa yako hatarini? Unaishi mahali ambapo hewa hakuna. Ukiacha tu, maana yake hewa inakuwa ndogo mahali unapoishi, haupati hewa ya kutosha. Maana yake baraka za Mungu zinaanza kushindwa kupenya kukufikia, maana hakuna mpenyo na mahali pa kupitia. Na kutokutoa zaka ni dalili tosha ya kuanza kurejea na kurudi nyuma. Maana yake kuyaacha maagizo ya Bwana, kuyaacha maelekezo ya Bwana na kukosa kumwamini Mungu aliyeahidi kufungua madirisha mbele yako. Nilikuwa najaribu kuangalia takwimu ya washirika wa hapa mpaka kufikia mwaka jana, watu waliojaribu kutoa zaka angalau mara moja walikuwa 228. Sasa mwaka huu tangu umeanza mpaka sasa, mpaka leo kuna watu 100 wameshaacha. Watu 100 wameshaacha, hawajatoa zaka miezi 6. Watu 100. Mgeukie mwenzako mwambie kwenye hao 100 na wewe umo. 100 hawajatoa zaka tangu mwaka umeanza mpaka sasa. Hebu mgeukie mwenzako muulize, na wewe umo kwenye hao 100? Sasa kama mpendwa, na wewe umo kwenye hao 100, tayari ni dalili tosha Umeanza kurudi nyuma, maana umeanza kuto kumwamini Mungu, umeanza kuto kuliishi neno la Mungu. Sasa tayari umeshaanza kurudi nyuma, haujafikia kiwango tayari kamilifu cha kurudi, ila kumwacha Bwana umekwisha anza taratibu. Na hizo ndizo dalili, kwa sababu sisi wachungaji tunapima maendeleo ya mtu kulingana na tabia na mwenendo. Tunapoona mwenendo unabadilika, tunajua tu huyu tayari ameanza sasa kurudi nyuma taratibu. Kwa hiyo ndani karibia nusu ya watu wameanza kurejea nyuma na kumwacha Bwana taratibu. Kama ni wewe miongoni mwa wale 100, umeshaanza kurejea taratibu. Kuacha kutoa zaka ni moja ya dalili kubwa ya kwamba umeanza kurejea nyuma. Kwa sababu wapendwa, kama mtu anaweza akathubutu kumwibia Mungu, nafikiri utaanza kuona kwamba huko ni kurudi nyuma kukubwa sana. Kumdhulumu Mungu ni kukubwa sana, kukubwa sana. Ni dalili tosha kwamba sasa huyu naye ni majeruhi tayari, ameanza kurejea na kumwacha Bwana mapema. Dalili ya karibu na mwisho, dalili ya karibu na mwisho, dalili ya karibu na mwisho, dalili ya karibu na mwisho ni kuondoka ibadani kabla ibada haijaisha. Yesu, tunaona ni karibu na mwisho. Ukiona mtu anaingia tu ibadani, alafu kama vile amesaini kwenye kitabu, alafu baadaye ibada tu inaingia ya neno, alafu ghafla unaanza kumuona anainuka taratibu, anaondoka, tayari ni dalili tosha kwamba huyu sasa ameanza kurudi nyuma taratibu. Maana kuna kitu kingine kina nafasi kubwa kwenye maisha yake zaidi ya Mungu, kimechukua nafasi kubwa kwenye maisha yake zaidi ya Bwana. Maana Biblia inasema nilipokuja sikukuta mtu, nilipoita hakuna aliyeitika. Maanake Bwana anapokuwepo tayari kuwahudumia watu, kuna watu anawakosa kwenye uwepo wake, anawakosa. Kwa nini? Wengine wanaondoka ghafla. Waswahili wanasema anapishana na gari la mshahara mlangoni. Yaani ile anaondoka, ndio Bwana sasa alikuwa anashuka kwa ajili yake, ndio Bwana alikuwa ana kitu cha kumhudumia siku hiyo, lakini yeye tayari anaondoka mapema ghafla. Ni vizuri wapendwa, tuwe na nidhamu kubwa sana tunapokuja nyumbani mwa Bwana, kujua wazi ya kwamba tunaitoa siku hii kama sadaka kwa Bwana na tunazivunja ratiba zingine zote. Ikiwezekana unalizima kabisa simu lako linakuwa off, ili Bwana akuhudumie kikamilifu. Yeye anayekutafuta akutafute baada ya ibada. Lakini kama kuna kitu kingine kinachukua nafasi kubwa kwenye maisha yako zaidi ya kutaniko lako wewe na Bwana, tayari uthamani wa Bwana kwenye maisha yako umeanza kupungua taratibu. Nimalizie dalili ya mwisho kwa leo. Ziko nyingi sana, unaweza ukaziongeza. Nimalizie dalili ya mwisho ni kuacha kushuhudia. Kuacha kushuhudia, kuacha kufungua kinywa na kueleza kile ambacho Bwana amekutendea kwenye maisha yako. Biblia inasema Yesu wakati anaondoka aliwaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu, msubiri mpaka mtakapovikwa uwezo na Baba. Kisha baada ya hapo akawaachia ujumbe akasema, mtakuwa mashahidi wangu. Maana yake mtayashuhudia matendo makuu ambayo mimi nimewatendea. Ghafla mambo ya ajabu yakatokea. Ikapita miaka kama 7, mwaka wa 37 baada ya Kristo, Mungu alichoshangazwa akaona wamebaki Yerusalemu, wanafurahia tu maisha, wanaimba tu pamoja, lakini hawatoki kwenda kushuhudia, kuyaeleza matendo makuu. Akajua hawa tayari wameanza dalili za kuniacha. Bwana akaruhusu kipigo kikubwa.
Bwana akaruhusu shahidi wa kwanza akafa, anaitwa Stefano. Stefano akapigwa na mawe, ndipo watu wakashtuka. Mawe anapigwa Stefano kwa sababu watu wameacha kushuhudia, watu hawatoki, watu hawaendi nje, wamebaki kuzifurahia tu baraka za Bwana, wamesahau kuna wenzao nje wanakufa dhambini. Kutokuwajali ndugu zetu wanaokufa dhambini ni kuyakiuka maagizo ya Bwana, na kuyakiuka maagizo ya Bwana ni dalili za kumwacha Bwana aliyetuita na kuanza kurudi nyuma taratibu. Nyuma taratibu. Katika dalili hizi saba, inawezekana moja inakuhusu wewe, au zote unahusika nazo, au zote hazikuhusu. Sasa nizungumze mambo matatu. Kama kuna moja kati ya dalili hizi imeanza kujitokeza kwako, una nafasi ya kutengeneza mapema. Biblia inasema wakati malaika ametumwa kwa Yohana apeleke ujumbe kwa yale makanisa saba, alikuwa na sentensi moja naipenda, anasema yeye aliye na masikio ya kusikia na asikie neno ambalo Roho anayaambia makanisa. Maana yake kama unaona una dalili mojawapo, unapaswa kusikia neno ambalo Bwana anasema na wewe mchana wa leo, na uanze kufanya marekebisho. Hiyo moja. Kama dalili zote zinakuhusu, una hali mbaya, unahitaji msaada wa Mungu, unahitaji kumwomba Mungu rehema ili akuinue tena uanze upya. Kama hauhusiki na dalili yoyote katika hizi saba, basi unahitaji kumwomba Bwana akupe macho ya rohoni kutambua inapojitokeza dalili yoyote, uwe makini kuikataa mapema, uwe makini kuishinda mapema. Inapojitokeza dalili yoyote, unaanza kuikwepa mapema. Hii ni tahadhari, kwamba unapewa nafasi ya kuwa na tahadhari, usije ukajikuta unaingia kwenye shida ya kumwacha Bwana na kurudi nyuma. Biblia inasema katika neno la Bwana, Mhubiri sura ile ya 10 na mstari wa 11. Haya maneno ambayo nayasema siku zote, niyaseme leo tena, labda nitayasema tena na tena labda, lakini sijui sana. 10:11 Biblia inasema nyoka akiuma asijatumbuizwa, basi hakuna faida ya mtumbuizi. Nyoka akiuma hasijatumbuizwa, basi hakuna faida ya mtumbuizi. Mara zote wanasema, na niseme leo, kama nyoka amemuuma mtu na yupo tabibu wa kuondoa sumu ya nyoka na akashindwa kuondoa sumu ya nyoka, hakuna faida ya tabibu huyo kuwepo tena. Maana sasa kama ameshindwa kuondoa sumu ya nyoka, kuna faida gani ya kuwepo tabibu huyo? Kama mwalimu anafundisha na wanafunzi hawafundishiki, basi hakuna faida ya kuwepo kwa mwalimu huyo. Kama mchungaji anakuhubiria alafu wewe haubadiliki, basi hakuna faida ya kuwepo kwa mchungaji. Lengo la kuwepo mchungaji na mwalimu kusimama mbele yako ni wewe ufundishike, na kufundishika maana yake kubadilika kutoka kwenye mahali uliyokuwa nayo kwenda kwenye hali nyingine. Ni shauku yangu kwamba ukizitambua dalili hizi za kurejea nyuma, utaanza kuzishughulikia mapema. Kama hautazishughulikia mapema na ukaendelea na muendeleo wa kurudi nyuma, basi hakuna faida ya kuwepo kwa mwalimu wala kufundisha. Kusudi langu mchana wa leo ni kwamba kila mmoja adhibiti mwenendo wake wa rohoni, ahakikishe njia zake ziko sawasawa kwa Bwana. Kila mmoja ahakikishe anazifuatilia dalili za kurudi nyuma na kuzikataa na kuzishughulikia mapema. Usikubali kuanza kurudi nyuma kwenye maisha yako kutokea. Simama kwa miguu yako miwili.
Kama mchungaji anafundisha na watu hawafundishiki, hakuna faida ya kuwepo kwa mchungaji. Nyoka akiuma asija tumbuizwa. Hapa ni wanafunzi wa Yesu waliyetembea pamoja na Yesu, lakini walipoona misukosuko, mambo yamekuwa mazito, mambo kama hayaeleweki, walianza kurejea, wasiandamane na Yesu tena. Inawezekana na wewe kwa sababu ya hali unayoipitia, maisha unayoyapitia, unatamani kurudi nyuma, usiambatane na Yesu tena. Ikatae hali hiyo ya kutamani kurejea na kuto kuambatana na Yesu tena. Mtakatifu Mungu wetu uishie mahali pa juu sana, wewe ni Mungu mkuu, zaidi yako hapana Mungu mwingine. Umenipa kibali cha kusema na watoto wako hawa juu ya kurejea na kuto kuambatana na wewe tena. Wapo baadhi ya watoto wako hapa wameanza tayari kurejea nyuma. Wasaidie wasitishe safari hiyo ya kurejea nyuma, maana itakuwa na maangamizi makubwa. Watayakosa yale yaliyonenwa mbele yao, watazikosa ahadi ulizozitoa mbele yao, wataikosa nafasi ya kuishi pamoja na wewe, watakosa thawabu kubwa ambayo umewaandalia. Maana iko mbingu mpya na nchi mpya ambayo umeiandaa kwa ajili ya watakatifu, na umesema wale washindao utawapa kuyarithi hayo. Lakini wapo watoto wako wanaanza kushindwa taratibu, wasaidie kushinda kila hali ya kushindwa inayojitokeza katika maisha yao. Wasaidie kushinda, wasaidie kuvumilia, wasaidie kukabiliana na kila jaribu linalosimama mbele ya maisha yao. Baba, nauweka mkutano huu wa watoto wako, iangalie toba ya kila mmoja mmoja, iangalie maungamo ya kila mmoja mmoja, kama Petro alivyokuwa akizama nao ukamshika mkono, washike mkono na uwainue sasa, ili watembee tena, waianze safari tena, waweke mkazo mpya, waweke nia kuu ya kutembea pamoja nao. Weka kiu ya maombi ndani ya watoto wako, weka kiu ya kusoma neno lako ndani ya watoto wako, weka kiu ya kupenda ibada ndani ya watoto wako, weka shauku kubwa ya kutamani kuwepo nyumbani mwako ndani ya watoto wako hawa. Na waacha mikononi mwako nikitamka uwezo wako na msaada wako ukawe juu ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Roho wako wa msaada akawe tayari kuwasaidia katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.